Kurukaruka pamoja, ndege wanaofanana, kurukaruka pamoja, asili yao ni moja, wanafanana kwa rangi. Asili yenu ni moja, uongo kweli? Rangi je? Mnafanana. Sasa mmekaa vizuri namna hii. Mheshimiwa Baba Rekta wa seminari yetu hii, waheshimiwa mapadri, Mheshimiwa shemasi wetu, wapendwa mafrateri, wapendwa viongozi, kamati tendaji jimbo WAWATA na viongozi katika vikarieti zetu zote nne, na wanapendwa WAWATA wote na wengine mlioko hapa. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Askofu ndio amenituma hapa leo, askofu wetu Ludovick Joseph Minde. Leo ana wale watoto kule nyumbani kwake, kwa hiyo akaniambia tugawane majukumu. Kanioda mimi, kaniagiza nifike hapa niweze kuungana ninyi katika siku hii ya leo. Heshima kubwa ambayo mmetuonyesha ninyi akina mama WAWATA kutoka jimboni, wawakilishi kutoka kwenye vikarieti zetu mbalimbali, basi niweze kuadhimisha ibada hii ya misa pamoja nanyi nikiwashukuru na nikiwaombea kwa Mwenyezi Mungu baraka tele. Anasema anawasalimuni sana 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 na anawapongezeni na anasema asanteni kwa ninyi nyote kufika hapa. Asanteni vile vile kwa majitoleo yenu. Kwa kweli wa mama, kwa naongea na baba padri hapo, ananiambia sasa padri, ile siku ya kilele lazima tuangalie, tualike kabisa waje hawa mama tena, ile siku ya kukaa na kustarehe na kufurahi, ile ya kushangilia. Manake kweli ninyi mmejitoa kuliko vikundi vingine vyovyote. Katika yale makundi tuliyoainisha ya mashirika mbalimbali na vikundi mbalimbali katika jimbo letu, WAWATA mmetia fora. Yaani nilikuwa nawaangalia namna hii nasema sasa, Mungu tufanyeje sasa? Mungu hebu shusha baraka kwa kila kichwa hapa. Na hata wale waliobaki nyumbani walikuwa na nia njema ya kuja hapa, shusha baraka kwao. Na mapadri tumesema hizi nia ambazo mmeleta hapa, mmeleta nia zenu kwa nia nzito kabisa, mna imani na tunaomba Mwenyezi Mungu akatekeleze yale mlioyaomba. Basi tunawashukuru sana wamama. Leo mmekuja hapa ni mara ya tatu tangu tumetangaza jubilei. Leo ni mara ya tatu mmefika, kama sijakosea ni mara ya tatu. Na kila muda mliofika mmejitahidi. Kila muda mliofika mmejitoa. Na kwa kweli kile ambacho mmekitoa tumekitumia vizuri kutokana na ile kamati ya maandalizi. Nafikiri wale mliokuja mara ya kwanza, mkaja mara ya pili na hii ya tatu, mmeona mabadiliko. Uongo kweli? Tulikuwa tunaadhimisha ibada ya misa pale. Pamekuwaje sasa? Panatengenezwa, panaendelea kuwa pazuri. Mlikuta kanisa limekuwa limechoka choka, hebu angalieni kanisa linavyopendeza. Hayo ni matunda ya kazi yenu vile vile. Kila mtu alitia mkono pale na mazingira na madarasa sasa yameenda kutengenezwa na ile jengo kubwa pale la utawala limeanza, ndio linafikia ghorofa ya kwanza. Kazi kubwa mmefanya. Tunawashukuruni sana. Na tunajua kwamba mnajitoa, si hapa seminari tu, mna kwenda kutoa matendo ya nini eti? Matendo ya huruma. Mnaenda karibu kila mahali, seminari zote ziko huku jimboni mnaenda, mashirika ya kitawa huku jimboni mnaenda. Ama kweli wa mama mnajitoa bila kujibakiza.
Lakini hakuna ukarimu usiolipwa, mtalipwa. Nani atalipa? Asanteni sana. Nilikuwa namuona Baba Rekta wakati mnaleta vipaji hapa anacheka. Sasa nikamwambia chakula cha kwako. Akaniambia pamoja na hayo nimepata chakula cha kumalizia shule. Eti anataka, ameona sukari, ameona mchele, ameona ngano, ameona sabuni, ameona mafuta. Akasema yeye Mungu, kumbe na mtafunga shule vizuri. Kumbe wamama walisema pamoja na kwamba tunaenda kutoa mchango pale seminarini kwa ajili ya kuendeleza maandalizi ya jubilee, lakini wale watoto wanahitaji kitu kidogo, si ndio? Chakula kimeletwa, hatuwezi kusema tukifanyie eti kampeni tukiuze alafu tuingize. Watoto wako watakula, watoto wenu watakula. Ndio sababu rekta alikuwa anacheka tu. Nikamwambia mbona Krismasi haijafika? Unacheka tu. Basi lakini nikajua kumbe alikuwa ameelemewa namna fulani. Sasa mmepata chakula kidogo kitaka kuwasukume sukume. Asanteni wa mama. Basi nipende tu kuwashukuruni sana tena kila vikarieti. Nimeona mlikuwa mnaleta vipaji hapa. Wako ambao wamekuja wengi sana, wengine wastani na kadhalika. Lakini nashukuru kila mmoja, na hasa ninyi viongozi wa jimbo na viongozi wa vikarieti zetu. Alafu naenda kwenye viongozi wa parokia. Na ndio tuende kwenye viongozi wa kanda zetu au mitaa yetu kule kwenye parokia mpaka kule kwenye jumuiya. Kila kiongozi aliyeko hapa, asanteni sana na Mungu awabariki. Na sisi wote ambao tumeshiriki sasa, asanteni sana.